Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Ndio shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. My focus, I am focused. We must get our education right. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Allow me to use this occasion to thank my elder brother, the Honorable Raila Amolo Odinga. I have come a very long way with the Honorable Raila Odinga. And I want to stand here today and to say, I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors and that he would eventually come and anchor my leadership. Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos. Ile si mtihani iko 2027. Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi namna hiyo. Tuko pamoja? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si ni nyinyi? Yule mtu amefanya kazi si anaendelea? Na yule mtu amezembea kazini si anaenda kuchunga ng'ombe? Sawa sawa, mambo ikae namna hiyo.